Tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Tunaingia kwenye mdahalo wetu hii leo kuhusiana na ujenzi wa barabara. Kuna mengi ambayo yamesemwa kuhusiana na barabara. Kuna baadhi ya wananchi ambao wanahisi bado hawajafikiwa. Mara kwa mara utaona katika baadhi ya vijiji wengi wanahisi kwamba serikali haijawafikia kwa sababu wanapanda ndizi, wanasema barabara hazipitiki, haswa wakati ambapo mvua inanyesha. Hata hivyo, katika taifa la Kenya kuna taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia ujenzi na kutunzwa kwa barabara. Kuna KENHA ambayo ni Kenya National Highways Authority, kuna KERA ambayo ni Kenya Rural Roads Authority, kuna KURA ambayo ni Kenya Urban Roads Authority, na pia kuna ile bodi ambayo inasimamia barabara, yani Kenya Roads Board. Na wageni wetu wa hapa studioni wataweza kutueleza mengi tu kuhusiana na hizi taasisi ama mamlaka hizi mbalimbali, majukumu yake ni gani na yanaainisha vipi mtandao wa barabara nchini. Na nitaanza na Seneta John Kinyua kutoka Laikipia. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Hizi mamlaka zote ni nyingi na utapata ndio maana saa zingine Wakenya wanachanganyikiwa kuhusiana na hii barabara inapaswa kutengenezwa na nani, hii inapaswa kusimamiwa na nani. Hizi taasisi zote za usimamizi wa barabara, kuna umuhimu gani wa kuwa na zote na majukumu yao yanaainishwa kivipi ili Wakenya waweze kupata barabara pahali walipo?
Kwanza kabisa Mheshimiwa Kapombe, wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuja kuweza kufika hapa, na vile vile nikushukuru wewe kuniita hapa katika mwenge huu wa kaunti ndio tuweze kuangazia mambo tofauti, hasa mambo ya barabara. Kuanzia mwanzo, wacha mimi niseme ya kwamba katiba ya Kenya imeweka maneno yote paliwanja kuhusu barabara. Ikasema ya kwamba kuna barabara aina mbili, barabara zile za kaunti na barabara za kitaifa. Kwa hivyo kupata hizi taasisi ama halmashauri tofauti, hapo ni unachanganya wananchi. Mimi kwangu kwanza kuwa na inaita KURA na inaita KERA na pamoja na KENHA. Zile ambazo zinashughulikia barabara za pale katika kaunti ya mashinani ni ya KURA na KERA, zinashughulikia pale mashinani. Lakini kwangu hazina faida wakati huu kwa sababu hizi taasisi ama hizi halmashauri zitengenezwa wakati tulikuwa na katiba iliyopita. Lakini tulipopata katiba mpya ikasema ya kwamba kuna barabara aina mbili, barabara za kitaifa na barabara za kaunti. Barabara za kaunti zinapaswa kushughulikiwa na kaunti zetu kwa sababu tuna magavana, tuna mambo ya barabara. In fact, mimi ningefikiria tungepata kamati ama halmashauri ya katika gatuzi zetu ambayo itaitwa County Roads Authority ambayo itakuwa ikishughulikia barabara zetu. Nayo KENHA ishughulikie barabara za kitaifa. Ndiposa unapata ukitembea katika gatuzi zetu na pengine utasikiza wananchi vile ambavyo wanavyochanganyikiwa, hawajui KURA inashughulikia barabara ipi, KERA inashughulikia barabara ipi, na vile vile lakini hizi barabara za kitaifa ambazo ni barabara imetoka pengine moja kwa moja kutoka Nairobi ipite Murang'a ikielekea kwetu Laikipia, hiyo tunajua ni barabara ya kitaifa. Lakini barabara zilizoko pale Nanyuki, barabara zilizoko pale Rumuruti, barabara zilizoko pale Nanyuki, ukitembea pengine Nakuru, ukienda Subukia, barabara zilizoko pale unapata wananchi wanachanganyikiwa, wanauliza tumwambie hii barabara ni MCA, hii barabara tumwambie mbunge, hii barabara tumwambie nani? Kwa sababu ukimuuliza mbunge anasema hii barabara sio yangu, kwa sababu yeye anasema anashughulikia barabara za kitaifa ambazo ziko chini ya KENHA, ambazo ni za lami na barabara zile ambazo ni za kiwango ambacho kimetengwa. Ukimuuliza gavana naye anakuambia ndiyo, hizi barabara ni zangu, lakini kuna wangwana wengine ambao wanaitwa KENHA na ambao wanaitwa KERA na KURA ambao wako katika hii kaunti yetu, lakini wanapata pesa moja kwa moja kutoka serikali ya kitaifa. Kwa hivyo mimi pesa nilizonazo ama hela nilizonazo siwezi nikashughulikia hizi barabara ipasavyo kwa sababu hela zangu ni chache. Ukumbuke ya kwamba, na najua hawa wahandisi wataelezea, ujue kwamba kuna katika, ukienda katika watu wanapoenda pale na gari lako kutumia mafuta, petrol ama diesel, shilingi 25 zinakatwa na ni alafu zinachukuliwa na Kenya Roads Board. Alafu hiyo Kenya Roads Board ndio inagawa zile hela moja kwa moja, inapatia KERA, inapatia KURA, inapatia KERA. Pesa zikipeanwa kwa njia ile, unapata ya kwamba Gavana ambaye ako na barabara ambazo zinajulikana kisheria, kwa sababu zile za kaunti ni za gavana, zinajulikana kisheria. Lakini ukiangalia mgao wa pesa hizi, zile nyingi zimebaki katika serikali ya kitaifa, kwa sababu ikiwa kwa KURA ni bado serikali ya kitaifa, ikiwa kwa KeRRA ni serikali ya kitaifa. Kwa hivyo mimi pendekezo langu, na nitakuwa nikilipendekeza kwa sababu na keti katika kamati ya barabara, ni ya kwamba hizi pesa ambazo zimetolewa katika fuel levy, pesa hizi zimetolewa, zinapaswa zisibaki katika serikali ya kitaifa, hapana, ziweze kugawa kutumia CRA. Kuna ile mgao vile ambavyo revenue allocation, vile ambavyo pesa zinagawa, zigawe vile vile hizi za fuel levy, wagawe wapelekee county mgao wake, wakitumia ile formula ambayo inatumiwa kugawa hizi pesa zingine ambazo tunatumia tunazopeleka katika county, ndio wananchi na tuweze hizi halmashauri KeRRA na KURA hizo ziweze kubomolewa na kupelekwa katika gatuzi zetu.
Aha. Injinia Shama Kiteme, labda unaweza kutueleza ni vipi ambavyo hizi mamlaka zote zinaweza kuainishwa ili kuhakikisha kwamba hii huduma ya ujenzi na utunzaji wa barabara inamfikia yule mwananchi ambaye yuko pale mashinani?
Asante sana Mashirima kwa swali lako, na ni vizuri Citizen inachukua jukumu kuelimisha raia juu ya hizi mambo kwa sababu tunajua umuhimu wa barabara. Barabara zikiwa nzuri zinasaidia ile uchumi wa nchi, na tumeona mahali barabara zimetengenezwa, uchumi umepanuka, biashara zinabobea. Kwa hivyo ni suala mzuri. Na mheshimiwa amesema kuhusiana na katiba. Constitution ya Kenya imegawa mabarabara kama national trunk roads na county roads. Hiyo ni ukweli. Hii inamaanisha zile sheria zingine, kwa sababu tuko na zile tunaita levels. Kuna ile constitution ambayo ni supreme law, kuna zile statute laws ambazo zinakuja chini ya constitution, na kuna zile regulations. Itafaa zile sheria Kenya imetunga ziwiane, zilingane na vile Constitution of Kenya inasema 2020. Tukue na national trunk roads na county roads, na tulete uwiano katika hizi bodi mingi zote zenye ziko. Niseme kwamba ilikuwa swala nzuri kutengeza hizi bodi zote. Tumeona kazi mzuri ya KeRRA, tumeona kazi mzuri ya KURA, tumeona kazi mzuri ya KeNHA. Na mimi kwa maoni yangu hizi bodi zimefanya kazi mzuri sana, hata kama kuna upungufu wa zile pesa tunahitaji ndio tuweze kutengeneza barabara zote nchini. Kwa saizi tuna karibu 240,000, 240,000 barabara nchini, na kati ya hizo zile zimewekwa lami ama zimekuwa paved ni kidogo tu, kiasi 20 30 hivi, haziwezi pita 25 30
Kwa kilomita ama
kwa kilomita I mean 30,000, 30,000, I mean 20,000 to 25,000.
30,000 yani.
Kwa maoni yangu tunahitaji tuendelee kuinvest kwa barabara, ujenzi wa barabara, na zile bodi ziko zimefanya kazi mzuri. Tunahitaji pia tuweke ile inaitwa capacity building ama kutengeneza counties ziweze kuchukua jukumu zingine zenye katiba imetengeneza na imetenga, kwa sababu tunajua counties na devolution ama ile ugatuzi ni kitu muhimu zaidi katiba yetu ilituletea, na counties ndizo ziko karibu sana na wananchi na wanaona, wanaelewa mahali inauma. Kwa hivyo inahitaji kama tungeweza saidia, kwa sababu tunajua KURA inaangalia barabara zile za urban areas, KeRRA inaangalia barabara zile za rural ama kule mashinani, na pia naye KeNHA inaangalia zile national trunk roads. Kuna umuhimu wa kustrengthen, kuna umuhimu wa kufanya ile tunaita capacity building kwa counties ziweze kuchukua majukumu zaidi ya hizi utengenezaji wa barabara, Na itabidi tubadilishe sheria kwa sababu sheria iko, ilitungwa na ilitungwa wakati ule, lakini sasa tunajua tuko na hii katiba mpya now 20 years, na itahitaji tulainishe sheria zote kulingana na katiba.
Naam. Rasmus, kwa upande wako, wakati ambapo kuna miradi ya barabara ambayo inastahili kufanyika haswa mashinani, huwa mnaangalia nini ili mjue tunapaswa kufanya barabara hii kwanza kabla tuende kwa nyingine?
Asante sana Mashirima. Pale mashinani tunapoanza ujenzi wa barabara, kwanza tunaangalia umuhimu wa huo barabara. Hii barabara tunatengeneza itasaidia vipi wananchi? Ni sehemu gani haijaunganishwa na barabara? Na hii sehemu haijaunganishwa, wananchi wa huku wanaishije? Biashara wanafanya namna gani? Sasa ujenzi wa barabara kwanza tunaangalia maslahi ya wananchi kabisa kabisa, na biashara ile inafanyika pale kwenye kaunti, kwa sababu wote mnajua barabara ndio kiini cha biashara na kiini ya maendeleo ya nchi. Nchi ambayo haina barabara, hiyo nchi haina maendeleo. Na tukiangalia namna barabara inaendezwa hii hapa Kenya, tuko na, ukiangalia ile constitution ya Kenya, Kenya's Act, Roads Act number 2 of 2007. Hiyo act ndio ilibuni KeRRA, ilibuni KURA, ilibuni KeNHA na vile vile ilibuni KWS. 2012 kulikuwa na County Governments Act. This County Government Act imelainisha namna county ingeendesha kazi yake ya ujenzi wa barabara. Inamaanisha kwa sasa hivi mambo ya ujenzi wa barabara ya pale mashinani inafaa kuwe ni kazi ya county. Na tunakuwa na missing link. Wakati KeRRA inajenga barabara za mashinani, county inajenga barabara za mashinani, KURA pia inajenga kama zile county yetu, mimi natoka Migori County, unapata KURA pia inaingia mashinani. Mwananchi wa kawaida ukimuuliza hii barabara imeharibika, ni nani hajafanya kazi, atakwambia ni governor. Hakuna mwananchi anajua kwamba KeRRA inafaa itengeneze barabara pale mashinani. Hakuna mwananchi anajua KURA inafaa itengeneze barabara pale mashinani. Sasa kwa maoni yangu na kama mfanyikazi wa kaunti, tunakuwa na changamoto sana. Unatembea mahali unaambiwa mfanyi kazi. Kaunti haijengi barabara kwa vile hii kazi imegawanyika, KeRRA iko nayo, KURA iko nayo na kaunti vile vile. Na jukumu yote iko juu ya kaunti. Yes, kwa maoni yangu, na tukitaka hii nchi iendelee vizuri, hii barabara tu, hii KeRRA, KURA ikiwezekana iunganishwe ikuwe under county. Then tukuwe na bodi moja pale county yenye itaendesha ujenzi wa barabara.
Naam.
Na vile vile ukiangalia kwa sasa hivi county imeachiwa zile barabara class D and below. Kwa mara mingi county inafanya opening. Unafungua barabara haujawekewa pesa ya kuimaintain. Na hii kufungua barabara pengine ni barabara kilomita 10, uko na milioni 4. Utafungua tu barabara, hautafanya drainage works, hautaweka culverts, hautaweka box culvert kama inatakikana. Unapata mwaka ijayo kuna barabara nyinyi kama watangazaji mmeona wananchi wakipanda ndizi kwa barabara. Inafanyika kwamba mlifungua barabara, hamkuwa na pesa ya kutosha ya kutengeneza drainage works, barabara inaharibika, mimea inaanza kumea, alafu wananchi wanakasirika, wanapanda mimea pale. So ili tusaidie hii nchi, heri tujenge hizi earth roads, hata angalau tujenge kama kilomita 50 kwa mwaka kwa kaunti fulani, lakini ile inajengwa ikuwe kwamba imewekewa drainage works, imewekewa box culverts kama inahitaji, ili hiyo barabara maintenance yake unaweza rudi hapo hata baada ya miaka 4. Na tukiendelea hivyo tutaendelea polepole, lakini tukijipatia kama miaka 20 kama nchi, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Naam. Engineer Shiteme, kuna hili jambo ambalo mwenzako amelitaja kuhusiana na kwamba kaunti ya Makera zina mamlaka ya kutengeneza barabara za class D and below, na KeNHA nayo inasimamia class A, B and C. Kwa yule mwananchi ambaye anatazama, Hajui hii class A na B na C na D inamaanisha nini. Labda unaweza kutueleza ili pia tuweze kuwa na ule mtazamo halisi. Hii class D inakaaje? Hii class A, B na C inakaaje?
Alright, asante sana kwa hiyo swali Mashirima. Niseme kwamba ukitaka kujua ni barabara gani ya KeNHA, KeRRA na KURA. KeNHA inashughulikia zile tunaita international trunk roads, kama zile zina connect, zitapita Kenya, ziende Tanzania, ziende Uganda, hivyo hivyo. Zile ni za kimataifa, na kuna ile inaitwa road network ama barabara za Afrika yote, hata hiyo iko. Hiyo ndio kazi ya KeNHA. Nao kuna ile inaitwa KURA. KURA kazi yake ni zile barabara za ziko urban centers ama zile tunaita matown. Hivyo Nairobi kuna barabara za KURA, Mombasa kuna barabara za KURA, Kisumu kuna barabara za KURA. Na tena sasa kuna ile inaitwa KeRRA. KeRRA ile ni Kenya Rural Roads Authority. Inashughulikia zile barabara zenye sasa ni za kule mashinani, rural roads. Na
Kwa hiyo hizi ndio zile ambazo tunaona zinamwagwa maram ama ni gani?
huwezi sema zile zinamwagwa murram kwa sababu barabara zote zinaweza kuwa all weather road, zinaweza kuwa ziko murram road ama zikuwe pia ni za mashinani, ni za KeRRA, lakini pia ziko na lami. So hizi bodi zote si ati kuna ile iwezi weka barabara lami. Ni muhimu wananchi wafahamu ya kwamba hizi bodi zote ziko na wataalamu, wahandisi, wamebobea, wamesomea hii taaluma ya kutengeza barabara. Wanaweza kutengeneza barabara kutoka msitu kukue kuna barabara ile ikuwe iko murram all weather road, wanaweza tena improve ikuwe paved road ama imewekwa ile inaitwa lami. Zingine si lazima uweke lami, unaweza weka cabro na kadhalika. Kwa hivyo ni vizuri mwananchi afahamu barabara humu nchini zimegawanywa, kuna ile class A, B, C, D, E. Lakini hizi barabara zote si lazima ati kwa sababu hii ni barabara ya county na iko under KeRRA haiwezi kuwekwa lami. Ukitembea Kenya utakuta kuna mahali kwingine, maybe Central ama kwingine, barabara inakupeleka mpaka 100 meters kwa nyumba yako na iko na lami. Of course kuna mahali kwingine tunajua hii Kenya hawajaona barabara. Barabara ya kwanza kukua na lami I think ni Lamu, imekuwa tu juzi. Tunajua sehemu zingine kama Northeastern, ukitaka kusafiri kutoka Isiolo, Marsabit kwenda Mandera, barabara ni mbaya, itakuchukua siku kama 7 kwenda kwa barabara. Lakini tunaelewa na tunashukuru serikali, wakati huu kuna barabara zinatengenezwa hata hiyo sehemu, na tunajua mahali ungetumia siku 7 kutoka mahali moja kwenda, ukitumia barabara utaweza kutumia hata siku moja, na hiyo inaonyesha umuhimu wa kutengeneza mabarabara. So wananchi inafaa wafahamu kwamba hata kama barabara iko pale kwa kijiji, huwezi sema ati huwezi kuwa na lami. Maoni yetu na mahitaji ya kila mwananchi yanalingana. Hakuna vile mwananchi wa Coast ama wa Northeastern ako less kushinda ule wa Central ama ule wa Western.
Aha. Mheshimiwa Kinyua, kuna jambo ambalo mwenzako alitaja Odongo kuhusiana na zile fedha za kusimamia ujenzi wa barabara, kwamba utapata viongozi watenda wafungue barabara lakini hakutakuwa na maendeleo, kwamba huo ujenzi ama huu mradi hautaendelea. Tuelezee zaidi kuhusiana na fedha ambazo zinatengwa kwa barabara, na haswa wakati huu ambapo tuko katika msimu wa kuangazia bajeti ijayo ya mwaka 2025 2026. Mwaka baada ya mwaka tunaona fedha zinapungua, lakini tunaona pia serikali inajaribu kwa njia moja au nyingine kupata fedha zaidi kama kupitia ile roads maintenance levy. Labda unaweza kutueleza huo mchakato wa bajeti huwa unakuja na changamoto gani, kwamba kuna mahitaji na kuna zile pesa ambazo zinapatikana?
Ni kweli ya kwamba hakuna siku pesa zitatosha, lakini jambo ambalo linapaswa kueleweka ni ya kwamba, na sisi kama seneti, na hiyo ndio tunaangazia, ya kwamba hela zifuate majukumu. Na ndiposa nilianza kwa kusema ya kwamba barabara zimegawanywa kwa mambo mawili, zile za kaunti na zile za serikali za kitaifa. Kwa hivyo unapata ya kwamba nimemsikia engineer vile ambavyo ametuambia engineer Kiteme.
Kiteme.
Unaona ya kwamba mwananchi haelewi kwa sababu kumeletwa taasisi na hizi halmashauri nyingi pale, mtu haelewi hii barabara ni ya nani ama huyu ni ya nani. Lakini ikiwa, na ndio unasema unapata ya kwamba vile engineer Odongo hapa anasema ya kwamba sisi tukigawa hela ambazo tumegawa katika county, allocation ile tumepeana katika county, hiyo ni inahusika kutengeneza barabara, hiyo ndio itatumika wa kujenga zile shule za chekechea, hiyo ndio itatengeneza hata zile polytechnics, TVET na mambo kama hayo.
Naam.
Lakini sasa unapata ya kwamba kwa mambo ya barabara kuna hizi taasisi na halmashauri ambazo zimekuja na kikatiba hazipaswi kuwa, kwa sababu hizi hela zinapaswa moja kwa moja, kwa sababu barabara ni za kaunti kama tulivyosema. Ikiwa barabara ni za kaunti, hela zinapaswa kufuata majukumu. Hizi barabara zipewe hela zake, kusipokuwa na tuondoe hizi halmashauri. Kwa nini? Kwa sababu hizi halmashauri unapaswa kwanza unaajiri watu, na hizo wale watu naajiri, na Kiingereza unasema is you are doing double work, kwa sababu unaajiri mainjinia pale wa KeRRA na wa KURA, na kaunti iko na mainjinia kama Odongo hapa. Hatungehitaji injinia mwingine katika ile kaunti, analipwa na Odongo angekuwa akifanya ile kazi, kwa sababu umesikia vile engineer Kiteme alivyosema. Hizi halmashauri zote zina wafanyikazi kama ni mainjinia waliobombea katika zile kazi zao. Na vile vile kaunti kuna kile kitengo, kuna idara ya barabara na mainjinia waliobombea.
Naam.
Sasa unapata tunatumia pesa nyingi kuwaajiri watu, kukuwa na maofisi. Kwa hivyo hizo hela zingeenda moja kwa moja, kama zingempatiwa governor, unapata huyu engineer wa KeRRA hangekuwako, huyu engineer wa KURA hangekuwako. Ingekuwa tu Odongo akiwa kama waziri ama na ile halmashauri yake ya pale kaunti ya barabara, moja kwa moja pesa zinatumika kutengeneza barabara. Ndio unaona mfuko unaendelea kupungua, lakini hupungui kwa sababu pesa haziko, unapungua kwa sababu inatumika kwa kazi zingine ambazo hazifai.
Kwa hivyo shida ni kwamba sheria zilizopo hazitoshi ama ni kwamba zile ambazo zipo hazitekelezwi ipasavyo
Sheria ni kwa sababu sisi, na tumekuwa tukisema mara si moja, kuna watu ambao wanapiga ungatuzi. Watu kupinga ugatuzi, wataki mambo yaendelee yalivyo. Na si kwa barabara peke yake, hata kwa mambo ya afya unapata ya kwamba hela nyingi zinabaki katika serikali ya kitaifa badala ya pesa kupelekwa moja kwa moja katika gatuzi zetu. Na hapo ndipo unaona kuna kuwa na shida. Unaona paka hizi hela ambazo watu wamekatwa, hizi inaitwa road fuel maintenance levy. Unapata ya kwamba hizi hela zinabaki katika serikali kuu, ilhali barabara zile nyingi ziko katika gatuzi zetu, kama vile alivyoeleza engineer kwamba hizi za Kenya ni zile zinapita moja kwa moja kutoka kaunti hii nchi moja hadi nyingine, na ni chache.
kutoka nchi moja hadi
Unapata wamepewa hela nyingi, ilhali wale ambao wanapaswa kupewa hela nyingi kama kaunti, kwa sababu huko ndiko tunafungua mtu mmoja mpaka pale pengine, na hiyo itafanya ustawi wa maeneo yetu uonekane. Lakini ukiwacha pesa nyingi katika serikali kuu, kwa sababu haya mambo yote yalikuwa yakifanywa katika serikali iliyopita, ilikuwa serikali ya kitaifa kabla tulete hizi gatuzi.
Naam.
Na hiyo ndio inawezekana. Na ukiangalia watu, nilikuwa nikijaribu kuangalia, na kwa sababu nilikuwa tukifuatilia hizi KeRRA, KURA, ukiuliza shida zao ni zipi, shida mlizonazo ni zipi, ni zile za kawaida. Sisi hatukumbatii teknolojia. Unapata wanakuambia mambo ya bajeti. Wakikwambia mambo ya bajeti, na bajeti yao ukiangalia bajeti yao ni ile ya recurrent budget, wafanyikazi wao wanafanya kazi pale. Ilhali unapata katika gatuzi zetu, ningekuletea barua ya kwamba unapata barua KeRRA wameandikia county government ya Laikipia, wanasema ya kwamba sisi tayari tumeivalia njuga hii barabara, nyinyi kama mko na jambo lolote mngelitaka Katika hii barabara msiiangazie kwa sababu tayari tumeangazia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anajua hii barabara ni ya nani hasa. Kwa hivyo unapata tunaweza pata ufujaji wa pesa kwa sababu KeRRA inaweza ikatengeneza ile barabara. Baada ya KeRRA kutengeneza ile barabara, nayo county iseme imetengeneza ile ile barabara. Kwa hivyo mimi nikifanya kazi yangu ya oversight, Mheshimiwa Kapombe, nitaenda pale nione ndio barabara imefanya nini? Imetengenezwa. Lakini tayari pesa zimefujwa kwa sababu county inaweza sema nimetengeneza hii barabara ilhali imetengenezwa na KeRRA. Alafu pesa zikapotea. Kwa hivyo na hapo niuliuliza swali ya tuwe na uwiano badala ya hizi zote hii vurugu iko hapa, tukue na mtu mmoja kama ni waziri katika kaunti ya Laikipia, waziri wa barabara ndio anashughulikia mambo yote ya barabara. Ndio tuache kuulizana maswali, unajua hapo ndio pesa zetu zitapotelea. Unamuuliza huyu anasema simi, unamuuliza yule, ndio tupate mtu mmoja ambaye atawajibika. Tukipanda mahindi ama tukipanda ndizi katika ile barabara, tunajua hata tuambia sijui ni ya Kenha, sijui ni ya nini. Kwa lugha yangu nasikia wanauliza mtoto akona nani, anakuambia akona huyu. Unauliza anakuambia akona yule. Mtoto akona, hajulikani mtoto ni wa nani. Ni kama popo. Hajulikani kama ni ndege,
Ni mnyama.
Na, ama ni mnyama.
ni mnyama. Ni the same thing that's happening in the county.
Haya, Rasmus, kuna ujenzi wa barabara watu wengi huwa wanajiuliza kwa nini unachukua fedha nyingi sana. Why is it so expensive kujenga barabara? Na utapata kuna sehemu zingine ambapo watu wanachoka kungoja serikali, wanaamua kutengeneza barabara wenyewe. Je, wanapofanya hivyo ni sawa ama kuna mahali ambapo wanaweza kukosea?
Asante sana Mashirima. Umeuliza swali nzuri sana kwamba kuna ujenzi wa barabara unapata ni ya bei ghali sana, na pia kuna ile wananchi wanakuja wanachoka wanaanza kupanda mimea kwa barabara. Kujenga barabara, tunajenga barabara kwa udongo, na kuna udongo aina tofauti tofauti. Utapata ile mahali kuna clay soil, utapata mahali kuna sandy soil, utapata mahali uko na gravel. Ukipata mahali udongo ni dhaifu, hapo lazima itachukua pesa mingi, kwa sababu lazima ustabilize ile ground kabisa. Itahitaji kazi mingi, uexcavate, utupe hiyo takataka, ndio usombe mawe, ucompact vizuri, alafu barabara yetu ikue yenye inadumu. Kwa kawaida tukifanya design ya barabara tunaipatia miaka 100. Sasa ile kazi tunafanya pale tunasema kwa miaka 100 hii barabara bado itakuwa iko kwa hali nzuri. Ndio maana sasa ukipata tumepata mahali iko dhaifu, hapo lazima itakuwa na pesa mingi. Vile vile barabara kama inajengwa kwenye town,
Kashirima, nikubalie tu nimuulize, miaka 100 nchini ama ni vile mmesomeshwa shuleni? Kwa sababu
Nadhani ataeleza zaidi kuhusiana na hizo barabara ambazo zinalengwa na miaka 100 kama wahandisi, manake wako hapa watatueleza hiyo miaka 100 huwa mnalenga nini, na mbona tunaona baadhi ya barabara baada ya muda mfupi tunaona zina mashimo kama Mombasa Road kwa mfano sasa hivi, maana ni barabara naipitia kila siku.
100. Yes.
Ni miaka 100 kweli? Wahandisi walikuwa wanalenga miaka 100 ama walikuwa wanalenga miaka 2?
Hiyo ya Mombasa Road, hiyo tunaweza chukua kama case study, kwa sababu ukipitia Mombasa Road kote si pabaya. Sasa hapo mahali kuna itilafu, labda nikitoka hapa nitapitia, alafu nitakuja na majibu sahihi nifanye audit yangu. Alafu sasa nilikuwa naelezea ile hali inaleta barabara kuwa bei ghali. Number one, tumesema ni mahali inapitia. Kama inapitia mahali dhaifu, udongo ni dhaifu, lazima itachukua pesa mingi. Nambari ya pili, kama barabara inapitia mjini, unajua mjini kusongeza watu, unapata kuna ile kitu inaitwa compensation. Huwezi bomoa mali ya mtu kama unataka kupanua barabara na ukose kumfidia. So hiyo pia inaleta bei ya barabara inakuwa ya juu. Alafu umesema kuna barabara zinaanzishwa alafu ikae muda mrefu wananchi wachoke mpaka waanze kupanda mimea. Hii hali inatokea na pesa. Unapata kama county pengine mmeadvertise barabara, ni barabara ndefu, inafaa kule pesa mingi. Na inafanywa in phases. Pengine kuna ile ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Unapata mwaka unaisha, yule contractor pesa haijatoka juu ili alipwe. Unajua contractor atasema nimesha raise certificate, sijalipwa. Sasa siwezi rudi barabarani. Hapo ndio ile hali ya wananchi kuanza kupanda mimea kwa barabara inatokea.
Hali nyingine inafanya barabara wananchi wapande mimea ni ile vile nilieleza, mmefungua barabara, pesa hii kutosha ya kufanya proper graveling, ile kumwaga maram na kuweka drainage. Hiyo barabara mvua ikija, kama kule kwetu mwezi wa 4 ni msimu wa mvua. Ukifungua barabara tuseme mwezi wa pili, alafu hujaweka drainage works, mwezi wa 4 hiyo barabara ukirudi hapa haitakuwepo, itakuwa imesombwa yote na mvua, na wananchi hapo ndio wanachoka wakati ile matope imewachosha, wanaanza kupanda ndizi ili kukejeli viongozi. Na hii hali suluhisho ni moja. Ukiangalia ile orodha ya Kenya Register 2016, Kenya Class A and B roads walikuwa na mnamo kilomita 18,000. KeRRA 19,000. KURA ilikuwa 2,000. County ukijumuisha ilikuwa na 114,000. 114,000. Na ukiangalia budget ile Kena inapewa, KeRRA inapewa, KURA inapewa, mpaka Kenya W Service, KWS inapewa. Na uangalie na ujumuishe na ile ya county, county ndio inapewa pesa kidogo, wakati county ndio iko na barabara mingi.
Naam. Naam. Naona
Mwambie tuambie KWS inamaanisha, ninajua Wakenya nafikiri ni Kenya Wildlife Service.
Ni Kenya Wildlife Service.
Okay, kwa hivyo okay.
Aha. Naona Engineer Shiteme anakubaliana na hilo swala, Kiteme kunradhi. Hilo swala la kwamba kaunti ina barabara nyingi lakini pesa ambazo inapata ni kidogo, na atatueleza mengi kuhusiana na hilo. Lakini kwanza tupumzike kidogo tu tupate matangazo ya kibiashara. Kukumbusha tu mtazamaji, tumekuuliza, je, kuwepo kwa halmashauri na taasisi mbalimbali za kusimamia barabara zimesaidia kupanua mtandao wa barabara na kurahisisha usafiri ulipo? Je, kuwepo kwa halmashauri na taasisi mbalimbali za kusimamia barabara zimesaidia kupanua mtandao wa barabara na kurahisisha usafiri ulipo? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Usiondoke hapo ulipo.